Haya, amekaa imara tena. Haya, katika eneo la hatari, Dennis Nkane, Dennis anaiweka ndani kule, Mayele! Kampeni ya kuwapiga kama ngoma imeanza kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kipindi cha pili, kwenye dakika ya kwanza mashabiki wanafurahi kweli kweli. Sasa Mkilosubi kutoka Geita wamefurahia kweli kweli, safari yao haikuwa ya bure bure. Huu ni msimu wake wa pili, na yeye tayari walau ana uzoefu wa kutosha, na hili ndo bao Dennis Nkane ametengeneza asisti nzuri kweli kweli, alipokea ya kwanza na ya pili, Fiston Mayele akaweka mpira katika net. Dennis Nkane Toto Tundu alitenga, ameshautenga mpira mrefu, Fiston Kalala Mayele, Mayele Fiston Kalala atafanya nini na mpira? Fiston Mayele na uset, Faisal Salum katika nafasi, Feitoto! Kampeni ya kuwapiga kama ngoma inaendelea tena Benjamin Mkapa. Mara hii ni Zanzibar Finest, Faisal Salum. Feitoto anawaambia hawatoki Zalan hapa, hawawezi kutoka Zalan hapa. Zalan wamepitia mlango usiojulikana mara hii. Wananchi wanahanikiza kwa nguvu zote. Ni Fiston Mayele, mshambuliaji hatari, alitengeneza nafasi kwa Faisal Salum, akasogea akatengeneza mazingira, alafu akaipasia net, anaandika bao la pili kwa wananchi. Safari ya matumaini ya wana Jangwani, ya wananchi Young Africans imeanza kuwa yenye. Anakataliwa tena, bado Fiston Mayele ameitenga pembeni kwa Jezi Moloko. Moloko Jezi Ducapel analazimisha, anaingia ndani kule, mwamuzi anasema hakuna foul, bado hatari katika lango la Zalan. Bigirimana Gael Feitoto! Zalan wameingia chosha nini? Zalan wameingia chosha nini vile? Ni Fiston Mayele, kampeni yake na Faisal Salum Feitoto. Ishara hii kwako, kwako mwananchi, kwako Mtanzania, hapana shaka umeelewa. Fiston Mayele anaandika bao la pili. Tazama mpango ulivyotengenezwa, hii ya kwanza, lakini Jezi Ducapel Moloko akanyanyuka akaitenga tena, Feitoto akauweka akauchetua kidogo hivi. Fiston Mayele ameshatengwa mpira mrefu mbele kule katika nafasi, Fiston Mayele atafanya nini? Mayele! Hat-trick! Ni Fiston Mayele. Ile kampeni ya kuwapiga kama ngoma inatimia kwenye dakika ya 89 ya mchezo. Ni Fiston Mayele anawaambia haya sasa wananchi, tulieni, tulieni wananchi. Anakwenda kuandaa mpango wa kutetema Fiston Mayele. Haya, Grrrr, Mayele Fiston, bao la tatu kwake ni hat-trick, hapoi wala haboi, lakini ni bao la nne kwa Yanga. Wananchi wenyewe wanafurahia kampeni hii ambayo ilianza kwa kusuasua. Ni Fiston Mayele, predator katika maeneo kama yale, sio kumfanyia masahara, ahitaji masahara. Pengine waliona kama wamemzuia sana kwenye kipindi cha kwanza, wakajiona wamemzoea sana kwenye kipindi cha kwanza.